Kaacha Ramadhani mbili, yani siku mbili kaacha, anatakiwa aje alipe zote mbili, hatalipa moja. Kwa hii ina maana atalipa kafara ya zote na matendo yake mawili. Wakad ajma'u, na wamekubaliana ala anna, ya kwamba man jamaa fi Ramadhani, atakayefanya jimai katika mwezi wa Ramadhani mchana, amidan, kusudi, lakini wakafara sasa akawa tayari lile kosa keshalifanyia takfiri, yani keshalifanyia kafara yake. Halafu thumma jamaa fi yawmin akhar, akaja akafanya jimai kwa siku nyingine baada ya kuwa lile keshalifanyia kafara. Tuko pamoja hapa? Fa alaihi kafaratun ukhra, itabidi atoe kafara nyingine. Hii ni ijmai hii, wote wanakubaliana kwamba ikiwa alishafanya jambo halafu akawa keshafanya kafara ya hii siku aliyoifanyia jimaa, akija akifanya tena ndani ya Ramadhani ile ile siku nyingine, basi kafara nyingine hii. Khilafu iko kwamba amefanya mwezi wa Ramadhani kabla hajafuta kafara ya siku hii, akaja akafanya jimai nyingine kwenye mwezi ule ule. Hapa kuna khilafu, wengine wanasema itakuwa ni kafara moja, wengine wanasema ni mbili vile vile. Tuko pamoja? Wakadhalika ajma'u, hivyo hivyo wamekubaliana wanavuoni ala anna man jamaa marrataini, ya kwamba atakayejamii mara mbili fi yaumin wahidi, sasa siku moja kajamii mara mbili, kenda mjini sasa hivi akakaa baada ya nusu saa au pengine baada ya saa mawili matatu akafanya tena, lakini siku ile ile. Hii pia wamekubaliana kwamba fa alayhi kafaratun ukhra, ndio fi yaumin wahidi wa lam yukaffir an al-awwal, ikawa hajafuta ile ya kwanza, basi wamekubaliana anna alayhi kafaratun wahida, huyu ana kafara moja. Madhali siku ni moja, ila kakariri kufanya ile tendo katika siku ile ile, basi kafara yake ni moja. Fa in kaffara anil jimaa, lakini kama kafanya halafu akatoa kafara kwa lile jimaa al-awwal la mwanzo, lam yukaffir thania, akawa hajatoa kafara kwa lile la pili. Anasema fa in kaffara anil jima'i al-awwal, akitoa kafara kwa lile jimai la kwanza, lam yukaffir thania, hatolipishwa kafara ya lile tendo la pili, madhali siku ni ile ile. Lakini hiyo inda jamhuri la aimma, kwa upande wa majamhuri wa maulama, yani maulama wengi. Wakala Ahmad akasema alayhi kafaratun thania, yeye asema bwana, hapana, hata kama siku ni ile ile amefanya jimai asubuhi pale saa mbili mbili, kaja kufanya tena saa 7 kwa mfano, atalipa kafara mbili. Hiyo imeishia hapo. Qadha'u Ramadhan, kulipa Ramadhani sasa. Qadha'u Ramadhani, kulipa Ramadhani, la yajibu ala alfauri, hailazimiki kwamba lazima ulipe kwa haraka haraka, kwamba ikiisha tu Ramadhani ulipe madeni, hakuna ulazima huo. Bali yajibu, bali inawajibika ujuban muwassaa, uwajibu ambao una wasaa mkubwa, umepewa wasaa kwamba unaweza ukamaliza Ramadhani ukapumzika kwanza ukaja ukalipa huko mbeleni, si lazima kwamba ikiisha tu pale pale ulipe. Fi ayi waktin, umepewa wasaa katika wakati wowote ule utalipa. Wakadhalika kafara, vile vile ile kafara ile nayo vile vile hakuna kwamba lazima pale pale, unaweza ukapumzika kidogo. Fakad saha an Aisha, kwani imesihi kutoka mama Aisha annaha, kwamba yeye kanat, alikuwa mama Aisha takdhi, akilipa ma alaiha, lile deni alilokuwa nalo min Ramadhani, akilipa fi Shaabani, yani mpaka Shaabani inafika nyingine, Shaabani na kuingia Ramadhani ile ndio analipa deni la Ramadhani iliyopita. Walam takun takdhihi, hakuwa akilipa fauran, kwa haraka haraka, inda kudratiha, pale ambapo alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, ala alqadai, juu ya kulipa, lakini alikuwa halipi kwa haraka. Lakini kuna riwaya inasema kwamba mama Aisha ni kweli alikuwa anachelewesha hivyo, lakini ni kwa sababu ya nafasi yake kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye mara nyingi akimtekelezea shida yake Mtume. Kwa hiyo ina maana ilikuwa ndo maana anachelewa kufunga. Si tushafahamiana kumshughulikia shughulikia, si ndio? Kwa hiyo inabidi anachelewa kulipa kwa sababu mpaka nara Shaabani, inabidi tena hapa tena mzee atoe tu ruhusa bwana, inabidi haya malizia kabisa. Sawa. Bali yajibu Walqadha'u, na huku kulipa huku, mithlu al-adai, ni sawa sawa na kule kutekeleza, yani kwenye wakati. Bimaana, kwa maana anna man taraka ayaman, kwamba atakiacha masiku kadhaa, basi yakudhiha, atakotakiwa kuyalipa, duna an yazida alaiha, pasi na kuzidisha chochote. Umeacha sita utalipa sita, umeacha saba utalipa saba, hakuna kuzidisha. Wayufaraku alqada'u alada, inakuja kutofautiana kulipa na kule kutekeleza kwenye wakati. Tofauti iko hapa, fi annahu, ya kwamba la yalzimu fihi tatabu'u, kwenye kulipa hakuna ulazima wa kuzifuatanisha siku, tofauti na ada. Ulipokuwa unatekeleza kwenye Ramadhani lazima ufuatanishe, hutakiwi leo unapumzika kesho unafunga, la. Lakini kwenye kulipa unaweza ukaziachanisha, ukafunga leo mbili wadaiwa 10, ukapumzika kidogo, kuja ukafunga tena hivyo hivyo, ukaacha mpaka alimradi ukamilishe zile siku tu basi. Hakuna ulazima kwamba lazima ukizianza mpaka mwisho, hakuna ulazima huo katika kulipa. Hapa ndio kuna utofauti, la yalzimu fihi tatabu. Kwa ushahidi gani? Likauli llahi taala, kwa kauli ya Allah mtukufu aliposema, wa man kana maridhan, na yule aliyekuwa mgonjwa funga ikawa inampa shida, au ala safarin, au yuko safarini, fa iddatun min ayamin ukhra, atakuja kufidia masiku mengine. Kasema masiku mengine tu, hakusema kwamba lazima mutawalia. Ayani wa man kana maridhan, aliyekuwa mgonjwa, au musafiran, au msafiri, fa aftara, akala, basi falyasum iddat alayami, aje afunge idadi ya masiku lati ambayo aftara fiha, aliyoyala ndani yake, fi ayamin ukhra, katika masiku mengine. Kwa hiyo mutatabi'atin, iwe ameyafuatanisha au ghairi mutatabi'ati, au hakuyafuatanisha, vyovyote ni sawa. Kwa nini? Fa inna Allaha, kwa sababu Allah atlaka siyama, ameiachilia funga, walam yuqayiduhu, hakuitia takyidi, kuitia kifungo kwamba lazima iwe mutababi, hakusema hivyo. Warawa Daraqutni, akapokea Imam Daraqutni an Ibn Umar, kutoka kwa sahaba Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani amesema, fi qada'i Ramadhani, katika kulipa Ramadhani, akasema inshaa faraka wa inshaa tabaa, ana hiari yake mtu katika kulipa, akitaka faraka anaweza kuzitenganisha, wa inshaa tabaa, akitaka atazifuatanisha, ni hiari yako mwenyewe. Wa in akhara alqada'u, kama mtu atachelewesha kulipa deni, hata dakhala Ramadhanun akhar, mpaka ikaingia Ramadhani nyingine hajalipa deni la Ramadhani iliyopita, basi sama Ramadhanun, atatakiwa aifunge ile Ramadhani alhadhir iliyopo, thumma yaqdi, kisha atalipa baadahu, baada ya Ramadhani, ma alaihi, lile deni alilonalo. Yani mtu ana deni hajalipa mpaka imeikutwa Ramadhani nyingine, anatakiwa alipe, afunge ile Ramadhani iliyopo, kwa sababu ndio ishafika. Akimaliza atalipa lile deni la mwaka jana. Wala fidyata alaihi, na hakuna fidia kwenye hilo, kwamba kwa sababu kachelewesha inabidi alipe na fidia, ingawa wako baadhi ya maulama huyu wanamlipisha na fidia kwa sababu ya kule kuchelewesha kwake, lakini anachotakiwa ni kulipa masiku, hakuna fidia ya kutoa yeye. Sawaan kana taakhiru liudhurin, ni sawa ikiwa ucheleweshaji huo kulikuwa na udhuru, au lighairi udhurin, au pasi na udhuru, lakini kachelewesha mpaka Ramadhani imeingia, atawajibikiwa kuzilipa tu baada ya kushakufunga ile Ramadhani iliyopo. Wa hadha madhhabu al-Ahnafi, huu ni mwenendo wa Ahnafi, Mahanafia, wal Hasan al-Basri na Imam Hasan al-Basri. Wa wafaka Malik wa Shafi'i, na pia wakaafikiana Imam Malik na Imam Shafi'i, wa Ahmad na Ahmad pia, wa Ishaqa na Ishaqa, wal Ahnafi na Ahnafi, wameafikiana kwa hilo. Wameafikiana fi annahu, ya kwamba la fidyatan alayhi, kwamba mtu aliyeacha funga kulipa mpaka ikaingia Ramadhani nyingine atafunga Ramadhani iliyopo, halafu atalipa funga zilizobaki alizokuwa akidaiwa, hakuna fidia kwenye hilo. Wamekubaliana wote, lakini katika njia gani? Idha kana taakhiru bisababi aludhuri, ikiwa kule kuchelewesha kulikuwa na sababu. Wale kina Hanafi wao na wenzi wao, hata kama hakuwa na sababu, tuko pamoja eh? Kachelewesha kulipa mpaka imeingia Ramadhani nyingine, hakuwa na sababu, basi atalipa Ramadhani hiyo aliyodaiwa baada ya kusha kuifunga Ramadhani iliyopo, hakuna fidia. Lakini kimaliki na kishafii Wao wanakubaliana kwamba kweli huyu akichelewesha mpaka ikaingia Ramadhani nyingine atafunga Ramadhani iliyopo, alafu atalipa deni la Ramadhani ya nyuma, atakuwa hana fidia. Lakini kwa yule ambaye kachelewesha kwa sababu ya nini? Udhuru. Wa khalafuhum, wamekuja kutofautiana fima, pale ambapo idha lam yakun lahu udhrun, ikiwa hakukuwa na udhuru fi taakhiri, wa kuchelewesha. Sasa hii Kishafi na Kimaliki, kama je mtu hakulipa deni mpaka imeingia Ramadhani nyingine na hakuwa na udhuru, hapa wamekuja kutofautiana. Faqalu, wakasema alaihi an yasuma Ramadhana alhadhir, atawajibikiwa kwanza kufunga Ramadhani ile iliyopo, thumma yaqdi ma alaihi, kisha atakuja kulipa kile anachodaiwa baadahu, baada ya Ramadhani hiyo. Lakini wayufdi, atatoa na fidia, Kishafii na Kimaliki atatoa na fidia amma fatahu, kwa zile siku ambazo zimempita, an kulli yaumin, kwa kila siku, muda min taamin, atatoa kibaba cha chakula, kwa maana atafunga na atalipa kibaba kila siku. Kwa sababu gani? Hakuwa na udhuru wa kuchelewesha. Walaisa lahum fi dhalika dalilu, lakini hawa waliowajibisha hili kwamba alipe na fidia juu hawana dalili kwenye hilo, yumkinu alihtijaji bihi, ambayo inawezekana kuitumia kama ni hoja ya kumfungisha na fidia juu. Dalili hiyo hawana. Kwa hiyo fadhahir, kilichokuwa wazi hapo, ma dhahaba ilaihi alahnafu, ni kile walichokwenda nacho nani? Watu wa Hanafi, ni kwamba hakuna fidia, atalipa tu deni, fidia hakuna. Kwa nini? Fa innahu la shar'an, kwa sababu hakukubaliki kuwekwa sheria illa binassin sahihin, ila sheria itawekwa kwa dondoo sahihi, na kwenye hili hakuna hiyo dondoo. Ndio maana akasema hakuna kumlipisha fidia, kinachotakiwa ni kulipa ile ile funga aliyokuwa akidaiwa tu. Man mata wa alayhi siyam, sasa atakayekufa akawa na deni la funga. Ajma alulamau, wamekubaliana wanavuoni ala anna, ya kwamba man mata, atakayekufa, wa alaihi fawaid, akawa na siku zimempita, minasalati, za kuswali, hakuswali, kuna sala hakuswali siku fulani, wamekubaliana fa inna waliyuhu, walii wake, la yusalli anhu, hatomswalia zile sio sema mlipie swala. Tupo eh? Hiyo wamekubaliana maulama wote kwamba hakuna hicho kitu, kwamba mtu alikufa, alipokufa pengine aliumwa huku, aliumwa hata akili akawa hana masiku kadhaa, kwa anataka hata kuswali akawa hakuswali, hakuna kuja kulipiwa nini sala. Hilo wamekubaliana. Huwa sikumlipia yeye wali wala ghairuhu, wala mwingine. Wakadhalika hivyo hivyo, man ajaza ani siyami, atakayeshindwa kufunga, la yasumu anhu ahadun, hatofungiwa na yoyote, athnaa hayatihi, wakati akiwa hai. Aumwa hawezi kufunga, lakini hajafa bado, huwezi kumfungia huyu mtu tayari. Hilo wamekubaliana pia, huwezi kumfungia. Fa in mata, sasa kama atakufa, wa alaihi siyamu, akawa ana deni la funga, wakana, na alikuwa katamakana, alipata nafasi min siyami, ya kuifunga, kabla mautihi, kabla ya kufa, alipata muda lakini ndio hakufunga huyu. Fakad ikhtalafa alfuqahau, wamekuja kutofautiana wanavuoni fi hukumihi, kuhusiana na hukumu yake. Fadhahaba jamhuri alulama, wamekwenda kusema jamhuri katika maulama, minhum, miongoni mwao akiweko Abu Hanifa pamoja na Wamaliki na Imam Maliki, walmashhuru ani Shafi'i, na kauli mashuhuri kwa Imam Shafi kuonyesha kwamba ana na kauli nyingine. Wamekwenda kusema ila annahu ya, ila anna, ya kwamba waliyahu, mawalii wake, la yasumu anhu, hawatamlipia. Tayari wale mawalii hawatamlipia. Kinachotakiwa wayut'imu anhu mudda, watatakiwa kumlipia chakula kibaba kimoja, an kulli yaumin, kwa kila siku. Huo ni msimamo wa nani? Jamhuri eh?
Kiwemo Abu Hanifa, Imam Maliki na kauli mashuhuri kwa Imam Shafi kwamba mtu alikuwa na deni la funga, halafu alipata uwezo wa kufunga alipo, lakini hakufunga, akaja akafa, ana lile deni, halipiwi funga, kwa maana hafungiwi. Kinachotakikana alipiwe nini? Fidia ya chakula kwa kila siku kibaba kimoja. Hii ni kauli ya Hanafia, Malik na kauli katika mashuhuri ya Imam Shafi. Maana Imam Shafi ana kauli mbili kwenye hili, lakini mashuhuri ni hiyo kwamba huyu halipiwi funga, alipiwa nini? Chakula. Kwa nini? Unajua, na wakasema wanaosema hivi, wakasema zile hadithi ambazo zinatumiwa ambazo zinaonesha kwamba watu walilipa funga, si funga ya Ramadhani, ni funga ya nini? Ya nadhiri. Funga ya nadhiri ndio wanafungiwa. Na kisheria wakaingia kisheria iko hivi kwamba tule kusema huko nyuma kwamba ibada zimegawika aina tatu, si ndio? Zimegawika aina tatu ibada. Kuna ibadatul badani, ibada ya kiwiliwili, na kuna ibadatul malia, kuna ibada ya kimali, na kuna ibadatun mushtarikatun baina almali wal badani. Kuna ibada ambayo utekelezaji wake imeshirikiana kati ya kiwiliwili na mali. Tulisoma huko nyuma, tulipita, nakumbuka nishai kusema kwamba ibada ikiwa ni ya kiwiliwili la yakbalu anhu at-tawkil, sheria haikubali kuwakilisha ibada ya kiwiliwili, haikubali kuwakilisha, ni kufanyiana, haikubaliki. Kwa mfano swala, swala ni ibada ya kiwiliwili, kila mwili unatakiwa utumike kufanya matendo yale ya sala, kuinama, kuinuka, kusoma, kufanyaje, tunaelewana eh? Ni ibada ya kiwiliwili. Sasa ibada ya kiwiliwili yoyote, maana sheria wamekubaliana, haikubaliki kufanyiana. Huwezi ukamwambia mwenzako, bwana, leo nimechoka, kwa kwambia basi usipate tabu, mie leo nitaswalisha mbili, shamaliza ya kwangu nitakuswalia na wewe, sababu zake utapata, utakuwa jukumu limeondoka, halitaondoka. Tufahamiana? Kwa sababu ni ibada ya kiwiliwili, kila mwili ulitakiwa utumike, na ndiyo maana ikawa hakuna kulipiana sala, hakuna kulipiana nini sala, hata kama mtu aliacha siku hakuziswali, kwa sababu ni ibada ya kiwiliwili, hakuna kufanyiana. Hata ukisema nafanya namfanyia fulani, basi hapati huyo fulani, hatonufaika na ibada hiyo. Twaelewana? Lakini pili, kuna ibada ambayo ni ya mali, ni ibada ya kimali. Ibada ya kimali wamekubaliana wanasheria kwamba hii inakubali kufanyiana, inakubali tawakil, kuwakilisha, mtu akamfanyia na yule aliyefanyiwa jukumu la muondoka. Mfano wake deni, mtu anadaiwa kakopa pesa pahala fulani kwa mfano ile inakuwa ni ibada, kulipa deni ni ibada pia lakini pale itakuwa ni ibada ya kimali. Hii waweza kufanyiana, unaweza ukamwambia mtu bwana, nakulipia mimi, we usilipe, ukaenda ukamlipia, na hii dhima imefanyaje? Itamuondoka, kwa sababu ni ibada ya kimali, waweza kumfanyia mtu. Twafahamiana? Kwa sababu ni ya nini? Ni ya mali. Au mtu alikuwa na wajibu wa kutoa zaka. Kutoa zaka ni wajibu wa kimali, ni ibada ya kimali, si ya kiwiliwili. Kwa hiyo hii yafaa kufanyiana. Mtu waweza kumtolea zaka, unaweza kumtolea nini? Zaka, kwa sababu ni ibada ya kimali. Wafahamiana jamani? Na ndiyo maana hata ile zakatul fitri si zaka, ndiyo maana mtu atoa yeye akamtolea mkewe, mwanawe, mtumishi. Tuko pamoja? Kwa sababu ni ibada ya nini? Ya kimali. Ukimfanyia mtu aweza kumfanyia na yeye dhima ya muondoka na thawabu apata, akawekesha fanya lile jambo. Kwa hiyo mtu yawezekana alikuwa na wajibu wa kutoa zaka, anadaiwa zaka milioni 2 kwa mfano. Unaweza wewe ukamwambia shekhe, wewe basi natoa mimi hizi milioni 2 udaiwazo, basi ukimtolea wewe Yeye jukumu limemuondoka, atanufaika na kumtolea wewe kwa sababu ni ibada ya kimali. Tuko sawa sawa? Lakini tatu, kuna ibada ambayo mushtarika, imeshirikiana baina almali walbadani. Kuna ibada imeshirikiana utekelezaji wake kati ya mali na kiwiliwili. Hii wakasema wanasheria inafaa kufanyiana, lakini kuwe na sababu ya msingi, kuwe na udhuru wa kisheria. Ukikuwa udhuru hakuna, pia haikubaliki. Mfano wake hija. Hija ni ibada ambayo imekusanya pande mbili. Ili uhiji lazima kupatikane nini? Mali, lakini pia na mwili uwe mzima. Ukiwa mbovu huwezi kwenda kuhiji, si ndio? Lazima uwe mwili, lazima ukatumike kule. Kuna mikelele ukaipige labbaik Allahu, lakini sio kupiga labbaika tu. Kuna kupanda vilima, Safa, Marwa, kutufu na kumbo, kupigana na watu na makumbo. Ni mwili unatakiwa utumike. Twaelewana? Kwa ibada hii imekusanya pande mbili. Ibada kama hii itafaa kufanyiana kukiwa na sababu ya msingi. Kukiwa hakuna sababu pia haitofaa. Ndiyo maana unakuta mtu anaumwa hawezi kwenda kule, anakwenda mtu kufanyeje? Kumuhijia. Na kweli hija ile analipwa yule mtu, wala hajenda, lakini kenda kufanyiwa. Kwa sababu ye nini anayo ni kwamba yeye sababu kwamba hawezi. Tunaelewezana jamani? Lakini je, anaweza kwenda kuhiji? Isipokuwa tu kipindi hichi season imefunguka, biashara nzuri sana. Nikisema nili nikahiji mie nitakosa pesa, biashara imefunguka, alafu kwambia bwana nenda kanihijie bwana, nitakulipa hata milioni 20 nitakulipa, kanihijie. Haitakubalika kwa sababu huu si udhuru wa kisheria. Twafahamiana? Haya, sasa baada ya kuja hapo, sasa tuangalie kwenye hili maulama wametofautiana eh? Tunaona hapa jamhuri wanasema halipiwi funga, analipiwa nini? Chakula. Wengine wakasema anataka kulipiwa funga bwana, na hadithi tutaziona zitakuja mbele. Lakini jamhuri sema halipiwi funga, analipiwa nini? Chakula. Wengine wakasema atakiwa alipiwe funga, afungiwe na mawalii wake, wanatumia kuna hadithi ambazo zitakuja kuziona. Wengine waliosema kwamba halipiwi funga, analipiwa nini? Chakula. Zile hadithi si kwamba hawazijui, wazijua, lakini hadithi zile wakazichukulia kwamba zinazungumzia kwa mtu aliyeweka nini? Nadhiri, kwamba yule alikuwa na deni la funga, lakini aliyeka nadhiri kwamba mimi nitafunga mwezi mzima au nitafunga siku kadhaa nikifanikiwa kitu fulani. Huyu nadhiri ndio inatakiwa itekelezwe kama ilivyowekwa, huyu ndio itabidi afungiwe. Kwa zile hadithi zinazozungumzia kufungiwa, wale wakazifasiri kwa mtu ambaye alidaiwa funga ya nadhiri. Tuko pamoja? Kwa nini? Kwa sababu ili ifae kufanyiana lazima iwe ni ibada ya nini? Ya kimali. Si tumeona hapa nyuma eh? Ikiwa kiwiliwili haifai kufanyiana, si ndio? Sasa funga ni ibada gani? Ya kiwiliwili eh? Ya kiwiliwili eh? Kama ni ya kiwiliwili, kwa itafaa kumfanyia mtu? Haitofaa. Kama vile ambavyo swala haitofaa kumswalia mtu. Tuko pamoja eh? Lakini funga kama funga imekuja ni ibada ya kiwiliwili, lakini funga imekuja kwa sampuli mbili. Nifahamike uzuri hapa. Funga ni ibada ya kiwiliwili, utumike, ukae na njaa mwili, ukae na kiu, tupo eh? Unatakiwa utumike. Ni ibada ya kiwiliwili, lakini funga imefaradhishwa kwa sampuli mbili. Sio kwamba ni ibada yenye pande mbili, imekuja kwa sampuli mbili. Sampuli mbili vipi? Imekuja kwa kiwiliwili, lakini pia imekuja kwa nini? Kwa mali. Kama twakumbuka huko nyuma, Allah alisema hivi kwenye funga, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakuna, si ndio? Mefaradhishiwa kufunga kama vile walipita kabla yenu ili muwe wacha Mungu. Akasema kule mbele, ayyama ma'dudati, ni masiku machache ni idadi. Waman kana minkum maridha au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra. Bado iko pale pale kwenye kiwiliwili eh?
Yule ambaye mgonjwa au yuko safarini akashindwa kufunga, basi anatakiwa aje alipie fidia, kwa maana kuja kuzifidia siku, sio chakula eh? Atakuja kuzifunga masiku mengine. Tunaelewana? Hii kwa nani? Wale ambao wana uwezo wa kunini? Wa kufunga. Lakini ikaja upande wa pili wasema walladhina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin, si ndio? Hii ni kwa wale ambao wana uwezo wa kufanya hivyo. Waliokuwa hawana uwezo ambao yutikuna, wao funga yao wajibu si kufunga, wajibu ni kulisha nini? Kwa watafunga kwa upande wa kutoa nini? Mali. Tujitofahamiana, atatoa nini? Chakula. Kwa funga imethibiti katika hali ya kiwiliwili na imethibiti katika hali ya kimali. Kiwiliwili kwa yule ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya, lakini kwa yule ambaye hana uwezo wa kufanya, yeye ibada yake ya funga inakwenda kwenye kufanyeje? Kulisha chakula. Twafahamiana sijui? Ndiyo maana sasa huyu ambaye akidaiwa yeye kashindwa kufunga, tuko pamoja? Kashindwa kufunga, tukisema sasa kashindwa kufunga tumlipie, twamlipia funga, tuko pamoja? Itakuwa tumekwenda kwenye upande wa kiwiliwili, tuko pamoja eh? Kwenye upande wa kiwiliwili itakuwa tumechemka. Tufahamiana? Kwa sababu ibada ya kiwiliwili haifanyiani mtu hawafanyiani. Tupo? Sasa ndio maana ukaambiwa kwamba huyu hatolipiwa funga, kwa sababu ukinilipia funga itakuwa wamfanyia ibada ya kiwiliwili ambayo ibada ya kiwiliwili watu hawafanyiani. Inabidi ugeuke sasa, utoke kwenye kumfungia uingie upande wa pili kwenye nini? Mali, umlipie chakula. Hapa itakuwa sasa umeingia upande wa nini? Mali, kwa sababu mali inafaa kufanyiana ibada ya mali. Tupo pamoja? Sasa wewe utaangalia lililokuwa lina msimamo zaidi katika hili, utakwenda kufanya. Lakini kwenye hili maulama yakhalafiana. Sasa ukiyajua haya mwenyewe utaona kwamba itakuwa basi mapito fulani ndiyo yamepita vizuri zaidi kuliko mapito fulani, lakini usijemtukana yule aliyepita mapito mengine, kwa sababu ni jambo ambalo maulama wana khilafu kwenye hilo. Unapaswa uheshimu zile khilafu. Akiamua mtu kupita huku kwamba halipiwi funga, alipiwa chakula, kapita mapito ya jamhuri ulama, na ni mapito ambayo ukiazama kisheria kwamba utakuta yamefuatana na sheria, kwa sababu ukimlipia funga itakuwa umekwenda kumfanyia ibada ya kiwiliwili, jambo ambalo itakuwa kama haliko sawa. Lakini hatutasema kwamba hawa waliosema hivi wamekufuru, la, wao ni mujtahidina wa kullu mujtahidu musibu. Nafahamika jamani? Haya. Sasa sisi utakuta mtu akifa na deni twagawana, kwa jamani alikuwa na deni siku 10, wewe utafunga 3 na yule 3 na mie 3, mmoja atafunga moja. Twenda tiana njaa kusudi eh? Kumbe ilikuwa tumlipie nini? Chakula tu, kwa mujibu wa jamhuri la ulama. Ama ikiwa ni nadhiri, lazima mgawane tu, mfunge. Atalipa muda an kulli yawmin. Lakini wal mashhur ndio wal madhhab al mukhtar, lakini madhehebu yaliyochaguliwa inda Shafi'ia. Sasa kwa upande wa Kishafi kule, yule alikuwa ni Imam Shafi eh? Sasa kuna Shafi'iyu na Shafi'ia, ni vitu vitu tofauti. Shafi'ia ni wale mashafi, Shafi'iyu ni Shafi mwenyewe. Sasa sema kauli ambayo mukhtaru inda Shafi'ia, kauli ambayo imechaguliwa zaidi kwa upande wa watu wa madhehebu ya Shafi, wao wamechagua annahu, ya kwamba yustahabu liwalihi, inapendezeshwa kwa walii wake, an yasuma anhu, amfungie asimlipie chakula. Upo amfungie, wayabrau bihi almayit, na amtakase na deni hilo maiti, amfungie amwepushe na hilo deni, sawa. Wala yahtaju ila taamin anhu, wala haihitajiki kumtolea chakula kumlishizia huyo. Walmuradu bilwalii, na makusudio wanaposema wali ndio anawajibikiwa, anakusudiwa alqaribu, ni jamaa yake tu. Sawaan, haijalishi Kana asaba, kama atakuwa ni asaba wa maiti, au warithan, au ni mrithi tu yoyote yule, au ghairahuma, au wengine wasiokuwa hao, madha ni jamaa yake, hao ndo watakiwa wali wamfungie. Wala usama ajnabiyu anhu, kama atafungiwa na mtu wa kando, saha, itakubalika, lakini kwa sharti in kana biidhni alwali, ikiwa wali aliruhusu. Yani wewe uliokuwa mtu baki huwezi kumlipia hiyo funga. Kwa wale waliosema alipiwa funga, Kumlipia lazima wawe ni watu wa jamaa zake, weye wa mbali itafaa, lakini ukaombe ruhusa kwa wali akuruhusu mfungie, itasihi. Hakukuruhusu hakuna. In kana biidhni wali. Wa illa, kama mtu kajifungia si kwa ruhusa ya wali, fa innahu la yasihu, haitasihi. Wastadallu, na hawa watu wa kishafi waliosema anatakiwa kufungiwa si kulipiwa chakula, wametumia dalili bima rawahu Ahmad, kwa hadithi iliyopokewa na Ahmad wa Sheikhani, na mashekhe wawili, yani Bukhari na Muslim, hadithi inayotokana ana Aisha, kutokana na mama Aisha kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume rehema amesema hivi, man mata, yoyote atayekufa, wa alaihi siyamu, na akawa ana deni la funga, swama anhu waliyuhu, atafungiwa na walii wake. Wametumia hii hadithi eh? Sasa wale wengine si kwamba hadithi hawaijui, wanaijua wao, wameichukulia hadithi hii kwamba atafungiwa na walii, lakini ni funga gani? Lakini ya nadhiri. Zada al-Bazari, akazidisha Bazari lafdhu, amezidisha lafdhi tamko inshaa, amezidisha tamko inshaa, ili tamko halikusihi vizuri kwamba atamfungia lakini akitaka. Kwa hiyo hadithi hiyo wameitumia kwamba hapo ataka kufungiwa. Warawa Ahmad, akapokea pia Imam Ahmad wa ashabi sunani, na sunani ya ashabi sunani wale, an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba anna rajulan jaa ila nabii, kwamba kuna kijana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, inna ummi, hakika mama yangu, matat wa alaiha siyam, amekufa akiwa ana deni la funga. Kuna riwaya moja imekuja wazi, matat wa alaihi nadhru min as-siyam, iko lakini hapa hakuiweka. Anasema amekufa mama yangu akiwa alaiha ana deni siyamu shahrin, la funga ya mwezi mzima adaiwa. Je, afa akudhihi anha, nikamlipie deni hilo? Faqala, Mtume akamwambia, lau kana ala ummiki dain, waonaje mama yako ingekuwa ana deni la kifedha adaiwa na watu, akunti qadhihi, usingemlipia? Kala, akasema naam, ndiyo ngemlipia. Kala, basi Mtume akamwambia, fadainullahi, deni la Allah ahaku an yuqda, linastahiki kulipwa zaidi kuliko deni la watu, kwa maana akamlipia. Wakatumia hadithi hizo. Qala an-Nawawi, akasema Imamu an-Nawawi, wa hadha al-qawlu huwa sahihu, kauli hii ndiyo sahihi kwa mujibu wa Kishafiia jamani, sawa eh? Ndiyo sahihi tena al-Mukhtar, ambayo imechaguliwa, alladhi na'tamiduhu, ambayo sisi washafi twaitegemea, wa huwa alladhi sahahahu, na hiyo kauli ndiyo ambayo imesahihishwa muhaqiqu ashabina, na wale waliokuja kufanya tahkiki katika madhehebu yetu, jamiuna, wale ambao wamekusanya baina alfiqhi wal hadithi, wamekusanya baina ya fikihi na hadithi, elimu hizo, lihadhihi alahadithi, kwenye hadithi hizi sahiha ambazo ziko sahihi, asariha, zilizokuwa wazi, wamekuja kusema hayo. Mpaka hapo tuko pamoja eh? Kwa hiyo tumeona kwamba kuna khilafu kwamba kati analipiwa funga au analipiwa nini? Chakula. Haya, tunaondoka hapo sasa. Kuna atakdiru fi biladi allati yatulu naharuha wa yaksiru lailuha. Kuna wakati au kuna baadhi ya nchi jamani, usiku unakuwa mrefu kuliko mchana. Mimi ukiniuliza siwezi nikakwambia ni ipi, nyewe mnawezekana mwajua mkanisaidia hilo, lakini hilo jambo lipo. Ziko baadhi ya nchi zina usiku mkubwa zaidi kuliko mchana, na nyingine kinyume chake zinakuwa na mchana mkubwa zaidi kuliko usiku. Kuna mtu mmoja aliniambia Uingereza pia kuna baadhi ya vipindi jambo hilo linakuwa lipo, kuna baadhi ya miongo fulani.
Mchana unakuwa mrefu kweli kweli, kwa hiyo wafunga masaa mengi sana. Tofahamiana? Si unaambiwa mpaka jua lizame ndio kufutari? Sasa kuna nchi kwao kama sie kwetu masaa 12, kwa wenzetu kuna baadhi ya nchi la chukua zaidi ya masaa hayo, mchana unakuwa mrefu zaidi. Na kinyume chake kuna wengine muda mkubwa ni wa usiku, mchana unakuwa nini? Mdogo. Maanake utabidi wafunge siku masaa machache tu wao. Sasa katika nchi kama hizi twafanyaje? Tunabidi tukadirie. Tunakadiria masaa kwamba tutafunga kwa masaa mangapi. Tutahesabu masaa tu, maana kusema mpaka jua lizame twaweza funga masaa 20. Ukajikuta hata kusimama huwezi, si maskhara au sio? Kwa hiyo inabidi watu wakadirie. Sasa huku kukadiria watakadiria vipi? Ndio anasema atakdiru, kukadiria fil biladi saliha, yani muda wa kufutari fil biladi allati, katika ile miji ambayo yatulu naharuha, ambayo unarefuka mchana wake, wa yuksiru lailuha, na unakuwa mfupi usiku wake. Ikhtalafa alfuqaha, wametofautiana wanavuoni fi takdiri, katika huko kukadiria, fil biladi allati, katika miji ambayo yatulu naharuha, ambayo unarefuka mchana wake ni mkubwa, wa yuksiru lailuha, na usiku ukawa mdogo. Walbiladu allati, wakasema miji ambayo yuksaru naharuha, ambayo mchana wake unakuwa mfupi, wayatulu lailuha, na ile miji ambayo usiku, kinyume cha ile usiku unarefuka. Ala ayi albiladi yakun, wakasema je, hawa watakadiria katika miji gani? Watakadiria katika miji gani? Yani watafuata mji gani kwa lugha nyingine? Je, watafuata kwa mji wetu sie huku kwa mfano kwamba sie huwa tufungwa kwa masaa 13, na watahesabu tu masaa 13, hata kama jua halijazama watabidi wafungue. Tunaelewana? Au watajigeza kwa nchi gani? Maana wakifuata wakwao kama wakwao, ndio ile habari likulli balad yatu wasio. Akiwa kabado wasema sisi tuna ule unasaba wa nchi yetu, si nchi yetu, nyie mtafunga mtako mafunga. Sasa watajigeza wapi hawa? Ala ayi biladin yakun. Fakila, kuna kauli inasemekana yakunu takdiru ala albiladi almu'tadila, watakwenda na takdiri yao, kukadiria kwao watakadiria ala albiladi, kwa mujibu wa ile miji almu'tadila ambayo iko sawa, allati ambayo wakaa fiha tashri'i, miji ambayo sheria iko hapo. Watafata nchi zile ambazo ziko sawa, yale macho yao na mawio yao, kwamba wataangalia nchi fulani, ziko nchi ambazo kwa mfano kama za kwetu zetu ziko sawa, hakuna hicho kitu. Kwa hiyo wataangalia nchi zile ambazo ziko sawa sawa, ambazo ni mu'tadil, wao wanafunga kwa muda gani, basi nao watafunga kwa muda huo. Tuko pamoja? Hiyo kila moja. Kwa mfano kama Makkatu wal Madina, kwa mfano kama mji ya Maka na Madina, hii miji hii kimacheo na kimawio iko sawa, hakuna ile jambo la kurefuka mchana mpaka ukapitiliza au usiku ukapitiliza, eh? Tuko pamoja jamani? Alafu na sisi tumebahatika shehe, si tumepita kwenye hao, si ndio? Ndio maana tuko kwenye longitude moja tuliona, nafikiri eh? Tumebahatika kufuatana na hao jamaa. Kwa hiyo watu wale miji ambao haiko sawa katika uchomozaji na uioji, basi wataitizama Maka na Madina. Tupo yafunga kwa masaa mangapi na dakika ngapi, na wao watahesabu hizo masaa, watafunga kwa masaa hayo. Akimaliza watafanyaje? Watafungua. Hata kama hamtaki kufuata Maka na wapi na Madina, lakini ndio hiyo hapo sasa, itabidi mfuate tu. Wakila, kuna kila nyingine inasema ala aqrabi biladi mu'tadilatin ilayhi, wakasema hawatajigeza kuifuata Maka na Madina kwa mujibu wa macheo ya Maka na Madina, watajigeza kwa kutizama aqraba biladi, Mji ambao upo karibu zaidi na wao, mu'tadilatin ilaihim, ambao huo mji uko sawa kwao. Wataangalia kwamba nchi gani iliyo karibu na wao ambayo haina matatizo yale ya kurefuka sana mchana, basi wataifuata hiyo. Tuwafahamiana jamani? Hizo ni kila. Tunatoka hapa tunakuja na Lailatul Qadr. Lailatul Qadri, usiku wenye heshima. Fadluha, ubora wake usiku huo. Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri, afdal, imekuja kwa ismu tafdhili ni bora zaidi layali ya sana, katika masiku ya mwaka mzima, yani mwaka mzima, basi siku ambayo ni bora zaidi ni siku ya Lailatul Qadr. Hakuna siku yaipita hiyo. Tayari hii ndio imekuja na nasi jamani. Kuna wengine nasikia, sijasikia mimi, sijaona jamani, basi nasikia na watu kwamba kuna shekhe mmoja alisema kwamba siku bora ni siku aliyozaliwa Mtume, yaipita Lailatul Qadri. Toba sikio, nimesikia na mtu, sijamsikia mio shekhe. Lakini kiukweli ni kwamba siku bora hakuna siku iipitayo nini? Lailatul Qadri kwa mwaka mzima. Hiyo ndio siku bora zaidi. Tena ina ushahidi liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah mtukufu aliposema, inna anzalnahu, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani, fi lailatul qadr, katika usiku wa heshima au usiku wenye cheo. Wama adraka, jambo gani litakufahamisha ukajua ma lailatul qadri, ni nini usiku wenye heshima? Akasema mwenyewe Lailatul Qadri, usiku wenye heshima, khairu, ni bora, min alfi shahr. Imekuja khairu, ni ismu tafdhili hiyo, huwezi kusema akhyaru, ijapokuwa yakubalika kusema hivyo, lakini khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000, miaka 83 kama sikosei na pointi fulani. Yani ibada tena ya sunna tu utakayoifanya, pengine rakaa mbili tu umeifanya kwenye siku hile, itakuwa bora kuliko mtu aliyofanya ibada kama hiyo kwa muda wa miezi 1000. Basi bado hajakupita we ni khairu. Kwa nini khairun? Sema tanazzalu almalaika, lakini hakuna mpaka mwisho Kasema Lailatul Qadr khairu min alf shahr, no makanu shay. Ay yani alamalu fiha, yani kufanya tendo jema kwenye siku hiyo, min as-salati, kama vile sala, wa tilawati, kama umefanya ukakaa ukasoma Qur'ani, wa dhikri, au likaa kufanya dhikari, khairun, ni bora, min al-amali, kuliko amali yoyote, fi alfi shahrin, iliyofanywa kwa muda wa miezi 1000, ambayo laisa fiha Lailatul Qadr, kwenye miezi hiyo ikawa hakuna Lailatul Qadr. Kwa hiyo huo ndio uliokuja kuonyesha ubora na fadhila ya siku hiyo. Istihbabu talabuha, inasuniwa kuitafuta. Sasa talabuha, kuitafuta kwake. Wayustahabu talabuha, inasuniwa kuitafuta Lailatul Qadri fil witri, katika witri, min al-ashri al-awakhir, katika kumi la mwisho, witri kwenye kumi la mwisho, min Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani. Fakad kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani yake, yajtahidu fi talabiha, akijitahidi katika kuitafuta, fil ashri al-awakhir, katika kumi la mwisho, min Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani. Watakaddama, na imeshatangulia, annahu, ya kwamba kana, alikuwa mtume, idha dakhala al-ashr al-awakhir, linapoingia kumi la mwisho, ahya laila, alikuwa anauhuisha usiku wake wote halali kwa ibada tu, wa aiqadha ahlahu, na akiwaamsha watu wake wa nyumbani kwake, washadda almizara, na alikuwa anafunga shuka yake, kwa maana anakamia au anapania jambo,